Na maelezo yake ni marefu. Wallahi jua hili la chosha kuwaeka watu. Watu najua wanapenda wasikilize, lakini watu wanaumia. Watu wanaumia. Watu wanatamani wengine tusinyanyuke. Sababu maneno wengine wanayapenda. Japo wengine waweza yakawauma, lakini ndo dawa ilivyo. Dawa ya tibu lakini chungu. Kuna gari zimeandikwa chungu lakini dawa. Chungu lakini dawa. Ukweli ukiuzungumza tutajua watu wengi hawatopenda. Hawatopenda, lakini huu ndo ukweli. Watu wana lengo zuri, wanasema ni watu wa sunna, lakini mbona imechanganyika sunna na bid'a? Mbona kuna asali na sumu? Sasa tuwaita watu katika asali iliyokuwa safi. Ndio manhaji salaf. Kila jambo, kila nukta ya dini yetu ni lazima utazame manhaji salaf, lazima utazame masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tukipata muda wa husika tuongee kama muhadhara kabla ya kuondoka, tukaeleza haya vizuri. Hii dawa yetu yalingania watu katika nini? Msije mkaweweseka hawa masalafi. Sisi ni watu wa sunna, tuwaita watu katika sunna safi, na wale waliokuja na sunna zenye makorokoro waziache sunna za kina Kishki. Au hamjui kama sunna za kuchanganyika na watu wa bid'a, mara wasifu maibadhi kenda Omani karudi, hamuoni kama hizi ni sunna zina makorokoro? Utawasifu vipi maibadhi watu wanaosema Qur'ani ni kiumbe? Utawasifu vipi watu wanaosema Allah hataonekana yaumul qiyama? Utawasifu vipi unasema kwa Muislamu akifanya dhambi kubwa ataingia motoni milele? Wewe unakuja unatoa mpaka ubeti wa kuwasifu, alafu huyo huyo apewa kipindi katika redio ya sunna. Ndio maana mwisho Barahiani pia mwenzio yule wa Tanga pia Barahiani kamkataa safari Kishki, anasema hizi too much, umezidi offside sasa kijana. Lakini huyo huyo ana kaka yake wana vipindi TV Imani, Radio Imani. Mbona mna mseto huu usioeleweka? Rudini katika sunna ya kweli. Kwa haya yanahitaji muda kuyazungumza ili watu wa Morogoro waelewe. Mkajua watu hawahusudu hawa, wapande hata mandege. Sisi hatuwahusudu na dunia yao, tunataka dini ya kweli, sunna ya kweli khalis. Isiyo sunna tu ni mwezi wa kimataifa tu ndio mjulikani watu wa sunna kwa hilo. Sunna ina habari nyingi. Sunna ni mwenendo wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.